Sheikh Jafari, assalamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumepata taarifa za kufiwa kwa shekhe wetu.
Naam.
Wewe hizi taarifa umezichukuliaje?
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi rajiun.
Ndugu zangu Waislamu kwa ujumla na Watanzania wapenda kheri. Jana tulipata bahati ya kumwenda kumstiri mama yetu, mama yake Sheikh ama mama yake mashekh ambao wanafanya dawa katika nchi yetu ya Tanzania, mama yake Sheikh Nuruddin Kishki, lakini pia ni mama yake Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal hafidhahullah. Kwa kweli cha kusema tu ni kwamba msiba huu tumeupokea kwa masikitiko makubwa, lakini hii ni njia ya kila mmoja katika sisi, hakuna atakayeweza kuepukana na njia hii. Kwa hili tumshukuru Allah kwa yale maamuzi aliyoyafanya ya kumtwaa mja wake, lakini niseme tu kutoka moyoni kwamba Allah amemtoa nani? Ndugu zangu, katika vitu vya msingi sana katika maisha yetu sisi wanadamu ni kupata wazazi waliowema, wazazi walio bora. Nasema kitu kimoja, mama aliyezikwa siku ya jana ni katika wamama wachache sana katika ardhi hii ya Tanzania ama duniani kwa ujumla, kwa sababu ni mama ambaye ameacha watoto ambao wamekuwa wasaidizi katika jamii yetu. Ndiye mama ambaye kaacha mashekh ambao wanafanya dawa kubwa, sio dawa ya ovyo ovyo, dawa ya kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dawa ambayo imekusanya makundi ya watu leo kuishikamana na ibada, kushikamana na mambo ya khairat. Alhamdulillah, wallahi niseme mama huyu ni katika mama waliwema sana. Mwenyezi Mungu amhifadhi, alifanya kaburi lake raudha min riyadhil janna kwa rehema zake na utukufu wake. Na wallahi mama zetu nasi pia wakija katika njia hiyo ya kuelekea akhira, Mungu awatengenezee makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna, mabustani katika mabustani ya peponi. Wallahi Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, tukupe pole sana juu ya hili, wewe na familia yako na ndugu zako na jamaa zako, lakini pia rafiki yetu kipenzi Sheikh Kishki, Mwenyezi Mungu inshallah akupe subra, kwa sababu wallahi nimeona clip yako nimesikitika sana, umeumia na umeumizwa, lakini hakuna namna zaidi ya subra na kumwombea Mwenyezi Mungu maghfira ili apate janna mama yetu kipenzi. Mwenyezi Mungu amrehemu inshallah, na wakina mama wengine nao wapate watoto watakaokuja kufanya kazi ya Allah ili thamani unapoondoka iwe kama ya mama yake Sheikh Nuruddin Kishki inshallah. Mwenyezi Mungu amrehemu mama yetu inshallah, na warehemu Waislamu wote kwa ujumla waliotangulia mbele za haki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.